Kwa kuendelea kwa nasi, hii ni Shajara. Karibu sana katika msimu wa mwisho wa mwaka. Safari ni nyingi katika maeneo mbalimbali ama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na kubwa kile ambacho kinahimizwa ni usalama barabarani, usalama wa watumiaji wote wa vyombo vya moto na hata watembea kwa miguu kwa ujumla wake. Lakini kubwa ni safari ambazo zinafanywa na vyombo vya moto kupitia mabasi na magari binafsi, na hata kwa mujibu wa taratibu ambazo zimetolewa na LATRA kuongeza idadi ya magari ambayo yanasafirisha katika kipindi hiki. Tunazungumzia kuhusu udhibiti wa huduma za usafiri katika kipindi cha sikukuu hususan hizi za mwisho wa mwaka, na hapa kujadili zaidi tunaye Johansen Kahatano ambaye ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara kutoka LATRA. Karibu sana.
Shukrani sana. Nashukuru sana.
Kwani juma lililopita bado tunahimiza, lakini kwa sababu ni mambo ambayo kwa sasa yanafanyika kwa kiasi kikubwa, upo umuhimu mkubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Hali ya barabarani kwa sasa na usafiri kwa ujumla ikoje?
Hali ya usafiri tofauti na miaka ya nyuma, nikasema ni nzuri, bado ni nzuri, kwa maana abiria wanafika vituoni na wanasafiri. Miaka ya nyuma tarehe kama hizi, yani siku tatu hizi za 23, za 22, 23, 24, huwa ni changamoto kubwa sana. Yani abiria wanabaki kabisa, wengine shida kuondoa kwa siku hiyo au njia nyingine kuwapeleka. Lakini kama jana mpaka kufikia kwenye saa 3 pale stendi alibakia abiria, lakini ambao walikuwa na tiketi tayari kwa ajili ya basi ya kuondoka. Na zaidi mabasi bado yako mengine ambayo haikuwa haina abiria pale. Kwanza ukaona kwamba hali iko vizuri. Hata leo sijafika, lakini nimeongea na wenzangu ambao wako pale stendi ya Magufuli na mikoani hata Morogoro, nasema hali ni nzuri. Morogoro pia imeongezeka kwa leo, na tulikuwa tunaangalia kutafuta kuongeza magari hasa kwenda Moshi na Arusha. Unaona. Lakini kwa hapa bado tutaenda kufuatilia kwa sababu abiria wanaweza kuingia muda wote, anaingia mpaka kwenye saa 5 kwa anaingia abiria pale stendi. Na hii ni bahati mbaya kwamba watu nao wapange safari zao mapema. Unaweza kufikia mtu ambaye anatoka nyumbani saa 3 anataka kwenda Moshi, unaona, akuja stendi anategemea nini? Unaona. Lakini ni kwamba sasa hivi maendeleo ambayo tumeyafanya mwaka huu ni mazuri.
Na tiketi hana.
Tumekaa vikao vya pamoja na wadau, hasa jeshi la polisi katika masuala ya usalama, lakini pia na wadau wengine wasafirishaji na hawa wasaidizi wao, mawakala wao, kujiweka vizuri. Ni bahati mbaya kwamba hao wenzetu wasafirishaji na mawakala nao yale ambayo tunakubaliana kwenye vikao mengine hayafanyiki kama tunavyokubaliana.
Utekelezaji unakuwa mgumu kidogo.
Lakini kwa kuwa tunakuwa tushawapa taarifa nini tunafanya, na sisi tunachukua zile hatua ambazo wanazochukua kama kwa mujibu wa sheria. Kwa hali nzuri. Na kwa maana ni kwa nini imetokea namna hii? Na sio kwamba ni swala la bahati mbaya au ni swala la maandalizi.
Labda msimu huu labda abiria wachache.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Uzingatie kwamba sasa hizi kutokana na sensa watu wanaongezeka na sasa maeneo ya mijini. Kwa hiyo ni wazi kwamba tutarajia kwamba hali iendelee kuwa labda kama ilivyokuwa nyuma, iwe mbaya zaidi. Kama tusingechukua hatua za makusudi katikati hapo. Moja ni juhudi za serikali. Nimesikia kwamba serikali imeagiza mabehewa mapya 22 ambayo ni ya terasi, na maandalizi yamefanyika. Na sisi kama mamlaka ambao ni wadhibiti na wadhibiti usafiri wa reli tumehakiki yale mabehewa yako barabarani, tumehakiki zile njia ambako wanapita. Kwa hiyo sasa hivi safari za Moshi zipo Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na treni moja inabeba abiria kati ya 800 mpaka 1200. Hapo naongea habari ya mabasi kama kuanzia 16 mpaka 25, 24. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wanasafiri kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii ni mpango mmoja wapo ambao serikali imeufanya kwa kuweka uwekezaji zaidi kwenye upande wa train. Na si bahati mbaya kwamba imekuja kipindi hiki. Unaona, lakini kwa ni makusudi kabisa kwamba angalau kipindi hiki tukiwa na huduma hii watu wataweza kusafiri pasipokuwa na usumbufu mkubwa. Lakini sisi pia kama mamlaka tumetoka tarehe 8 mwezi wa 12 tulianza kutoa vibali kwa magari yale ambayo kuna kwenye njia ambazo zina mahitaji makubwa. Mpaka kufikia jana jioni tulikuwa tunatoa vibali 112 hivi. Unaona? Na leo asubuhi nimepigiwa na wengine wanaomba. Kwa hiyo na leo na kesho vitaongezeka zaidi. Unaona?
Kwa hiyo imekuwa ni imesaidia kupunguza shida kwamba maeneo ambayo watu na changamoto kubwa ya usafiri ambayo ni kaskazini zaidi ya kwenda Arusha, Moshi na Manyara, mabasi yapo sasa hivi ya kutosha. Lakini tofauti na miaka mingine, mwaka huu tumeanza huduma mpya ya special hire ya kwa magari madogo hizi Coaster ambazo tunakodisha, ambayo ni product mpya ya huduma ya kukodishwa. Kama mtu una harusi, una misiba, unachukua magari na kuhudumia. Kwa hiyo tulichogundua sasa hivi ni kwamba kuna watu ambao wameamua kutumia huduma hiyo, kwamba wanakuta ni kundi la watu, familia mbili tatu wanajiorganize, wanachukua gari moja. Sasa hapa hatuna shida nao watu wa jinsi hiyo, kwa sababu watu ambao wanakwenda kwenye safari ya pamoja, wamekodi gari na wapeleka, wengine anaweza karudisha, wengine itawaacha kule, itarudi atachukua watu wengine.
Moja.
Kwa hiyo hiyo pia imesaidia kupunguza hii shida ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Na kwa upande wa usalama, jeshi la polisi nao wako kazini, tunashirikiana nao sasa hizi njia zote kuu sasa hivi wako kwenye patrol, wanafanya hasa hii traffic makao makuu, na wako wanashirikiana na watu na polisi wenzao wa mikoani, na sasa pia nao wako nao pia wako mikoani wanashirikiana nao. Kwa hiyo pia usalama na yeye bado ni mzuri, mpaka kufikia asubuhi ya leo hatujakuwa na tukio lolote baya ambalo linahusisha magari haya ya kubeba abiria.
Abiria.
Kwa hiyo ni maandalizi ambayo tumeyafanya kwa muda mrefu, na ndio maana tumefikia hali hii leo tunaweza tukasimama tukazungumza kwamba wananchi lazima watasafiri. Ndio.
Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na hapo umegusia magari ambayo yanapewa vibali kwa wakati huu kusafirisha, na kulikuwa na vigezo ambavyo uligusia. Kuna chochote ambacho kimebadilika katika vigezo ama au kuongezeka?
Vigezo havijabadilika. Kwa mfano leo nafikiri leo tumebadilisha kidogo. Leo asubuhi nilikuwa naongea na maafisa wetu wa Morogoro. Moja kigezo ilikuwa ni uwezo wa basi kubeba abiria. Tulikuwa tuna vibali kwa mabasi makubwa ya kubeba abiria kuanzia 40 na kuendelea. Unaona. Na uzoefu ambao umepata leo Morogoro, abiria wameongezeka kwenda Moshi, lakini Morogoro, yeah.
Morogoro.
Lakini mabasi haya ya uwezo wa abiria 40 kwenda juu hajapatikana bado. Unaona. Kwa hiyo nimeambia waangalie mpaka kufika saa 2 kama tutakuwa hajapata kibali cha gari yote ya uwezo huo, tubadili vigezo angalau. Twende hata chini kwa abiria 30 au 29. Kwa maana hizi Coaster kubwa za kawaida hizi.
Coaster ndogo.
Unaona. Kwa hiyo inawezekana leo tukabadilisha vigezo kwa sababu ya hali halisi iliyopo. Maana lengo kubwa ni kwamba watu wasafiri. Kwa hiyo vingine kama vilivyo, lazima gari ifungwe VTS, iwe na bima, iwe imekaguliwa na jeshi la polisi kwamba iko sawa sawa, afu atumie tiketi mtandao. Kwa hiyo ndio vya msingi ambavyo hivyo haviwezi kubadilika hivyo. Lakini ya uwezo wa gari kubeba abiria tutafika tutabadilisha kwa sababu mahitaji ndio ndivyo ilivyo. Inawezekana haya mabasi makubwa yameisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema watu wasafiri kwa sababu ya kigezo hicho kimoja tu.
Hicho kimoja.
Watasafiri tu. Watasafiri.
Mara mwisho umekuja tunazungumza pia uligusia kwamba na bahati nzuri tulikuwa na watu wa Taboa, watu wa chama cha utetezi wa haki za abiria waligusia, kila mmoja alizungumzia kwa mlengo wake, na ulikuwa unajaribu kugusia namna ambavyo utekelezaji wa tiketi mtandao unavyofanyika na namna ambavyo abiria wanatakiwa wafanye, na yule ambaye anakatisha, kwa maana wale Taboa sasa wamiliki wa basi wanatakiwa wafanye majukumu yao. Kwa namna mlivyofuatilia hapa katikati tangu siku hiyo tumekuja hapa, kuna chochote mmekigundua? Kwa sababu kuna mijadala mingi siku hiyo, tiketi za watu wengi kukata kwa mkupuo ilikuwa mjadala mkubwa, lakini pia namna ya yule mmiliki wa basi kuweza sasa kutambua kwamba je, huyu mtu ni kishoka, ni wakala anataka kaziuze au ni familia moja. Kuna chochote mmekigundua hapo kwenye hizi siku chache? Kwa uzoefu mliofanya?
Ni vizuri melibua hilo jambo. Na kweli tulikuwa mjadala mkubwa, kila mtu kama anavutia upande wake, lakini ukweli tumeweza kubaini. Kikubwa ambacho tumekibaini sasa hivi, na bahati mbaya Taboa nao hawapo hapa, lakini nao wangezungumza na tumewaeleza. Kuna mchezo ambao unafanyika sasa hivi.
Mchezo gani?
Bado kuna hiyo changamoto.
Kwamba nitawapa mfano na manifest ambayo nitakupatieni, ambayo unakuta hii ni manifest ya basi moja ambayo safari ya jana.
Ile basi moja mmelikamata.
Basi moja, Unaweza ukasoma jina iliyoandikwa hapo, utaona kitu ambacho sio cha kawaida. Unaona jina imeandikwa jina Ngo. Mwingine ameandika jina, unaweza kukuta kesi kama 20 kwenye basi moja.
Kesi. Mwingine kesa.
Kwa hiyo unaona K name K KYR.
Ndio jina la mtu.
Jina la mtu yeye.
Mwingine KND, mwingine kesi imejirudia, KND imejirudia, Tuse, KND pia imejirudia, KND imejirudia, KND imejirudia, KND imejirudia, KND imejirudia, KND imejirudia, KND imejirudia, kesi mara moja.
Au ni abiria sasa unaona.
Kesi tena. Juma Saidi, KND, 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 KND.
Hili ni basi la abiria wangapi?
Abiria 52. Kona. Kwa hiyo kaona KND wako si 20, kesi wako si 10. Kwa hiyo na wote jina moja moja imeandikwa. Kwa hiyo huu ndio udanganyifu ambao tumeubaini. Na ni kwamba mtu anafanya hivyo kwamba anazuia basi mtu asiweze kubuku. Kwamba achukue tiketi zote zile. Alafu ili mtu akija na haraka zake asubuhi amuuzie kwa bei anataka yeye mwenyewe.
Tiketi.
Sasa kibaya zaidi, ili gari sisi tumezoea jana pale Mbezi. Tumekaa nalo kama saa stendi haijatoka, ndio tukabaini kitu hii.
Alikuwa stendi pale kabla hajatoka.
Abiria wakakataa akasema sisi na hajazidishwa. Unaona?
Mkiwauliza abiria ambao wamepanda,
Ukiwauliza abiria
Wote walikataa.
wote wanasema wamelipa
Mimi sikuridhika,
wamelipa nauli ile ile.
sawa sawa.
nikasema haiwezekani mtu afanye kitendo hiki bila kuwa na incentive yote. Ni kwamba anataka apate kitu gani? Unaona?
Na mmoja kakata tiketi nyingi, na kakata tiketi za basi zima huyo jamaa.
Basi zima lazima. Kwa hiyo tukamkamata yule bwana, tukaanza kumhoji pale polisi, tukakaa naye. Baadaye nikasema hata nikapiga simu Morogoro, yule kamata tena. Unaona? Abiria wajue tena mara pili, tujue ukweli nini. Unaona? Lakini bado abiria wasema sisi tumelipa kiasi hiki. Na ukiangalia hii kwa safari hii nauli itakuwa shilingi 32.
Ilikuwa inaenda wapi?
Kwenda Kondoa. Unaona? Kwa hiyo hapo katika 30,000. Unaona? Sasa kipindi hiki msafiri kupunguza nauli kwa shilingi 2000 akiingia kilini hata kidogo. Haiwezekani kabisa. Haijawahi kutokea. Yaani
Wakati ndio kipindi ambacho pengine kilikuwa cha kufidia hasara alizopata msafiri.
kama ni uzalendo huyo utakuwa ni mzalendo namba moja.
Nauli halisi 32,000, lakini risiti imeandikwa 30,000.
Yaani nauli halisi 32,000, risiti imeandikwa 30,000, alafu hiyo risiti 30,000 zishakatwa nyingi.
30. Sakatwa nyingi. Kwa hiyo abiria hapa akiingia pale anaandikiwa jina lake fulani wala kaa tano hapa, nafuta hiyo KND anaandika kaa tano pale. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tumeona kwamba vinafanyika. Na hili haiwezekani mwenye basi aseme sijui, kwa sababu hii manifest kila mtu anaweza kaiona, hata mwenye basi.
Ni kwake.
Sasa kama unapeleka mtu unapeleka abiria anaitwa KYR KND, wewe mwenye basi unafikiri gani?
Katika hali kama hiyo ambapo abiria mkiwahoji wanakataa, nini ambacho mnafanya?
Of course huyu tunaenda kumhoji huyo mtu. Unaona?
Bado mko naye?
Hatujamwachia bado. Lakini maana nilisema na wamiliki nao wajue, wenyewe watusaidie. Hili hawezi kulikana wao kwamba aliwahusu. Kwa sababu taarifa hizo nao wanazo. Unaona? Kwa hiyo anaweza wasema kwamba hawajibiki kwenye kusimamia huduma zao. Na sisi sio kazi yetu kuhudumia biashara za watu. Sisi ni wadhibiti. Kuona wao lazima wajue kwamba abiria wanaosafirishwa kwenye mabasi yao wameandikiwa tiketi ambao wanakubalika. Unaona? Kwa hiyo huo ndio msingi ambao tumebaini, lakini kibaya zaidi ni pale wananchi na kutoa ushirikiano.
Kwani tiketi ambazo mlikuta wale wananchi wanazo zilikuwa zina majina haya haya au zilikuwa zina majina tofauti?
Ni kubadilisha hapa ni haya haya, isipokuwa amefuta hapa hiyo kesi imefutwa, imeandikwa jina halisi la abiria kwa mkono sasa.
Ni haya haya wameandikiwa. La huyo abiria mwingine kwa mkono kawaida.
Kwa mkono sasa, naona. Kitu ambacho naye sio sawa sawa.
Sio sahihi.
Na huyu anayehojiwa kwa sasa ni yule ambaye alizikata hizi ticket ama aliyezinunua,
Ni meneja wa hili basi.
Meneja wa hilo basi.
Kwa naye alikiri kwamba ni kweli anafahamu kimefanyika.
meneja wa basi?
Kwa hiyo
Yeye mlipomuuliza alisemaje? Alikata mtu mmoja hizo tiketi, hasa hizo zenye jina moja, alikata mtu mmoja kwa ajili ya familia au alijibu kitu gani?
Alitoa sababu moja ambayo ya ajabu sana kwamba bwana, unajua sasa hivi abiria ni wengi, tunaona mtandao kwamba wanaweza kusumbua abiria wakija kwenye basi. Kwa hiyo tukaamua kuzikata tu mapema ili pia tuwapatie kitu ambacho sio sawa sawa.
Na
Na sheria iruhusu, kwa sababu hizi taarifa hizi zina dumu sio chini ya miaka 5 kwenye mfumo. Unaona? Kwa leo hii abiria akipata ajali ana jina tiketi imeandikwa kesi KND, lakini yeye anaweka mkono pale, hata insurance hawezi kumuelewa.
KND, KND basi zima.
Kwa hiyo hapa tunapoteza haki za watu kwa sababu ya hizi ndogo ndogo za kupata, sababu ya tamaa ya kipindi cha mwisho wa mwaka. Kwa hiyo sisi hatutavumilia kwa jinsi hii. Hapa mmiliki atawajibika moja kwa moja, tuna jinsi. Unaona?
Yeye ndiye anajua na watu wake aliowaweka pale, kwa sababu taarifa hizi naye anaziona, anazo mwenyewe kwenye mfumo wake.
Asante sana kwa haya ambayo umeeleza.
Kapunguza na nauli 2000.
Kwa sababu pia umetaja na kituo chenyewe cha stendi ya basi Magufuli, ndipo safari idadi kubwa ya safari ambazo zinatoka hapa Dar es Salaam zinaanzia. Mwenzetu yuko hapo kuweza kuangalia namna mambo yalivyo kwa sasa. Karibu sana, utujuze kwa kina, David.
Shukran sana studio, na zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea sikukuu ya Christmas pamoja na ile tarehe 26 Boxing Day, na hapa nipo katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi, stendi ya Magufuli hapa jijini Dar es Salaam, na tumekuja kuangalia namna ambavyo zoezi la kuhakikisha hakuna mushkel ama kukurukakara za hapa na pale katika msimu huu wa sikukuu, haswa panapohusika swala la usafiri. Na wanaosimamia hilo ni LATRA, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini. Na tayari mkurugenzi wa mamlaka hii CPA Habibu Suluo yupo hapa, anatoa taarifa fupi kuhusiana na ukaguzi na zoezi zima linavyoendelea, na nasi tunaungana nao hapa. Salama.
Yanatumika vizuri. Watu wanapewa tiketi mtandao vizuri, lakini wanapewa tiketi mtandao na kudhulumiwa baadhi yao. Yapo mabasi ambayo tumekuta yanafanya dhuluma hiyo, na tumeelekeza wawarudishie nauli. Kwanza tumewapiga faini 250,000, lakini wamerudisha nauli. Sasa Watanzania wengi hawajaelewa hili umuhimu wa hii. Unapokuwa kwenye ile tiketi mtandao, maana yake jina lako kamili lipo. Tunamwambia jina kamili, hakikisha jina lako, hakikisha fedha ulioweka pale ndo sawa, ile uliolipa ndo imeandikwa. Wanaangalia pale namba ya simu, wanasema sawa. Sasa wengine wakakuwa wanaonekana, mbona hela niliolipa sio hii? Nauli nimeambiwa kwa mfano 25, mabasi ya Tanga mawili pale tumeyakuta yamezidisha nauli, Nazareti na Mudi, wote tumeambia rudisheni nauli, na tumesimamia, tumemwacha afisa yetu pale anarudisha. Kuna wengine sasa, kwa mfano Tanga nauli 20,000 amekatiwa 22,000. Miliki yupo na tumemwona, tukamwambia sasa sikiliza, hujajua hili tatizo. Hii 2,000 aliyezidisha wewe hajakupa. Lakini kwenye mfumo wa tiketi mtandao umeunganika na wa TRA. Utafanyiwa tathmini ya kodi baadaye ambayo sio ambayo hela umepata. Baadaye utaanza kulalamika kwa nini nafanyiwa assessment kubwa ya kodi. Lakini wewe mwenyewe umemwachia yule ambaye anatoa tiketi, kachaji hela nyingi zaidi ya nauli, hela aliyokuletea ni pungufu. Kwa hiyo tunasisitiza Watanzania. Alafu basi karibu zima zote ile wamelipa 25,000 basi zima. Kwa sababu gani? Kwa tumeambia rudishieni kwanza, kila mmoja arudishie hela yake 5,000, alafu basi ndo litaondoka. Nazareti na yule Mudi. Hiyo ni sampling ya haraka. Lakini tumepitia wengine kina Budi, tumeona wanafanya vizuri. Tumepanda lile lingine basi gani lile tumelitizama hapa, Njombe Express, pia tumeona kwa kweli wamefanya vizuri. Tumewasisitiza tu sasa madereva wanavyoondoka wahakikishe wanaangalia masuala ya barabarani, wasiende spidi kali, overtaking ndo janga kubwa sana. Ajali nyingi ni overtaking. Sasa wale ambao wanasafiri, watu wengi wanasafiri sasa hivi magari yao ya binafsi. Hao mabasi sisi tunawajua tabia zao. Hao madereva wengine akishahama njia akienda upande ule ambao sio wa kwake na ni sio sehemu ya overtake. Yaani bwana, kwa usalama bado mpishe tu. Ndio ajali nyingi zinatokea hivyo. Anakwenda anamvaa yule kwa sababu kwanza yeye yuko juu. Hii ni hatari. Tunachofanya sasa, hawa madereva sasa hivi tunaanza kuwafanyia ithibati. Wanakuja kwenye vituo vyetu pale, tunawafanyisha mtihani wa kucheki tu kama wanaelewa, tunawapa vyeti, na sasa hivi kutakuwa na ka device fulani wana punch pale kwenye mashini. Alafu tunajua hili gari sasa hivi analiendesha nani. Hata wale wanaoendesha zaidi ya masaa 8 tunajua sasa hivi dereva amebadilishwa nani. Hii ina connect na mfumo wetu moja kwa moja. Tathmini nyingine haraka tuiona, kuna malalamiko ya mtandao kwamba uko chini. Lakini katika kutizama sisi hatujaona, japo nasema tunachelewa kutoa, tumesimamia utoaji wa tiketi kabisa, tumeangalia haichelewi. Sasa pia tulisema kwa nini haya mabasi hayaingii kwenye tiketi jumuishi ile ya unaenda online? Sababu ukienda online kuna unakwenda kwenye tiketi Play Store, unaenda tiketi mtandao, unachagua basi unalotaka, unalipa mwenyewe kutoka nyumbani, unakuja hapa. Na ndio maana mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani akasema tutoe vibali mabasi yaanze saa 11, lakini kwa wale tu ambao wataweza moja kwa moja kukata tiketi wenyewe kutoka nyumbani. Saa 11 ufike hapo unapanda kwenye gari, sio unavutavuta tena madalali. Sasa kwa haraka haraka naomba sana wale madalali wale wa tiketi, kwa sababu ziko zingine za mkono tumezikuta wanazo watu, alafu ndo wanakatiwa baadaye, waache kuwaibia Watanzania. Hiyo ni dhuluma, kwanza dhambi.
Kwa hiyo tuhakikishe zinalipwa tiketi za halali tu.
Sawa.
Sawa jamani.
Tunaomba kujua pia kipindi hichi cha mwisho wa mwaka upatikanaji wa huduma, kwa sababu kuna mahitaji makubwa ya usafiri hasa kipindi cha mwisho wa mwaka. LATRA tunahakikisha vipi upatikanaji wa huduma kwa wananchi?
Kwanza kama mlivyoona tunafanya tathmini. Tuna afisa wetu huyu yuko hapa. Tuna ofisi tumefungua hapa ghorofa ya pili. Tunaangalia mahitaji. Tulishatangaza, tumeshatoa yalikuwa mabasi 36 juzi ambaye yanakwenda mikoani.
Mpaka sasa Tanzania nzima ilikuwa 107 mpaka jana.
107 mpaka jana. Magari 107 hizo hazikuwepo kwenye ratiba ya kwenda maeneo ambayo yana mahitaji makubwa. Tumetoa vibali. Lakini pia tunatoa ruhusa ya kusafiri usiku.
Na kwenye haya magari 137, 107 hayo vipi kuhusiana na tiketi mtandao?
Lazima. Kwanza sharti la kwanza, hilo gari lazima liwe linatoa tiketi mtandao. Sharti lingine lazima lio limeunganishwa kwenye mfumo wa kufuatiliwa nyendo, tunaitwa vehicle tracking system. Sisi tuna kituo pale Mikocheni. Kazi yao ni masaa 24 wanaangalia basi liko wapi, linaenda kwa spidi gani, ikifanya breki kwa haraka. Na kwenye mabasi mtasikia kuna mlio fulani unatia taa, ile ujue kabisa ile gari linazidi spidi ya 80. Kule tunapata hiyo taarifa, message inakuja. Anapigiwa simu, wewe unakwenda spidi kali. Kwa hiyo hayo tuna la pili ni hilo.
Na vipi mfumo wa utoaji malalamiko kwa abiria ambao wao kama tulivyoona hapa wapo Dar es Salaam lakini wamefanyiwa zengwe? Vipi wakiwa barabarani huko, mnapataje mrejesho wa malalamiko yao na wanaopandia katika vituo vya katikati huko?
Sawa, sasa hiyo tuna namba zetu za bure, hasa ile simu 0800 11 00 19. Hii nayo ni masaa 24. Saa 24 inapatikana 0800 11 00 19. Lakini hapa Magufuli magari yote yanaondokea. Sisi afisa yetu namba yake inapatikana ofisi yetu ya hapa 0734 45 00 10. Piga, yuko hapa wakati wote. Atafuatilia, atakwambia yuko wapi. Kwa hiyo tunapata mrejesho, tushapata taarifa. Sisi huko sasa hivi huko vituoni, kuna vituo huko katikati barabarani huko. Tumeweka kambi, watu wanakagua. Tuko na polisi. Hapa ninavyoongea vizuri, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani yuko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunawasiliana. Kambi inahamia sehemu fulani. Kwa ile vituo vya basi tunakutana, walikuwa Manyoni juzi. Kwa hiyo tunafanya ile random kutokana na mahitaji. Tunapata taarifa.
Naam, David Wakarungi akizungumza na moja kati ya maafisa katika kituo cha basi cha stendi cha Magufuli. Wakati tunahitimisha kwa muktasari, nini ambacho unawahimiza abiria kwa ujumla?
Abiria, jambo kuu ambalo tunawahimiza ni kwamba wanapokwenda kwa tiketi, moja taarifa zile ambazo za kwenye tiketi, kwa maana kiasi cha fedha alicholipa, kio ndicho ambacho kimeandikwa kwenye tiketi yake. La pili, majina yawe ni yale yawe ni majina yake. Asikubali kupata tiketi ya jina mtu mwingine, kwa sababu hapo anakuwa tayari ameshapoteza haki zake mwenyewe. Na la tatu ni ile la kuhusu watumie mfumo wetu wa kuangalia nauli. Waingie Play Store, LATRA TZ, kuna application ya kuangalia nauli. Kwa hiyo hata kabla ajenda stand pale, anaipakua hiyo application, anakuwa kwenye simu yake.
Za kila sehemu.
Kwa hiyo ni kuangalia tu kwamba anatoka sehemu fulani na sehemu fulani, nauli yake ni kiasi hiki hapa.
Nauli ni shilingi ngapi?
Napata. Na mwisho, watoe ushirikiano. Tunapowafikia kuwauliza, kuwahoji, ni kwa ajili ya kuwasaidia wao wenyewe wananchi. Kwa hiyo watupe ushirikiano kwamba amepata shida yoyote, sisi ni serikali. Atuambie amepata shida hii, afu tumhudumie vizuri. Kwa hiyo naingia atoe taarifa, naingia kwa sababu taarifa hapa na simu yetu ya bure 0800 11 00 19. Kwa hiyo nayo inasaidia pia.
Asante sana, tunakushukuru kwa kuwa nasi. Karibu tena wakati mwingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ni mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara LATRA Johansen Kahatano, tukihitimisha naye kwa sasa.
Asante sana.